Ambayo leo hii mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo anarudisha fomu yake kwa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Luhaga Joelson Mpina ameshawasili hapa katika ofisi za Wizara ya Mambo ya Nje. Hivi sasa ameongozana na wanachama wa chama cha ACT Wazalendo wakiongozana hapo pamoja na wajumbe wengine kwenda kurudisha fomu hiyo, lakini ndani huko tutajua nini hasa kinachoendelea na yatakayozungumzwa. Nikukumbushe mtazamaji, Septemba 11 Mahakama Kuu ya Tanzania Masijala Kuu jijini Dodoma ilitoa uamuzi katika kesi ya uchaguzi ya kikatiba iliyofunguliwa na Luhaga Joelson Mpina pamoja na chama cha ACT Wazalendo kupinga hatua ya kuondolewa kwenye mchakato wa uteuzi wa mgombea urais. Mahakama Kuu ilisema wazi kuwa chama cha ACT Wazalendo kina haki ya kikatiba ya kuwasilisha fomu za uteuzi wa mgombea urais licha ya awali Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC kuwakatalia kuwasilisha fomu hizo. Yatoke.
Hapo ni barua hapa, labda nitaje moja moja.
Okay, barua. Moja moja.
Kuna kiongozi wa chama, alafu kuna kaimu katibu mkuu, alafu kuna mwanasheria mkuu wa chama, naibu katibu mkuu uenezi taifa,
Niko mimi. Shangwe hayo.
alafu kuna mwanasheria wa chama Emmanuel Edison, mwanasheria wa chama,
Ndio. Ndio. Edison Kilatu? Hajafika.
alafu kuna mgombea ubunge jimbo la Temeke,
Temeke huyo hapo Sheponda. Yes.
kuna msaidizi wa mgombea urais,
Yule pale. Ben.
alafu kuna naibu mwenezi ngome ya wanawake
Huyo hapo.
na mgombea ubunge jimbo la Ubungo,
Anapaki gari.
mlinzi na mpiga picha.
Nampiga picha. Sawa. Mwingine nani? Mohamed Babu. Na huyo hapo.
Twende.
Mtazamaji, kinachoendelea hivi sasa, mgombea wa urais kupitia chama cha ACT Wazalendo